Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tafakari ndugu yangu, ni rafiki gani unayeambatana naye ama ni mtu gani unayekaa naye? Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutolea mfano akisema, mathalul jalisi salihi wassu, mfano wa rafiki mwema na rafiki mbaya, kahamili miskin wa nafikhil kir, ni kama mfano wa mtu aliyebeba miski anauza na mtu ambaye anafua vyuma. Nini maana ya maneno haya na mfano huu? Ni kwamba mtu ambaye anauza miski, hakika ukifuatana naye ukakaa naye, ima ukanunua miski aliyokuwa nayo au akakupatia kama zawadi, au utapata harufu nzuri kwa kule tu kukaa naye na kuambatana naye. Lakini mtu anayefua vyuma hakuna utakachokipata kwake isipokuwa labda mavazi yako yakachomwa moto kutokana na kazi yake, au ukapata harufu mbaya inayotokana na yeye kwa ile kazi anayofanya. Kwa hiyo kuwa makini katika maisha yako, ni nani uliyemchagua kama rafiki wa kukaa naye na kuambatana naye.